Shukran, shukran, shukran za dhati kwa kuendelea kutegea. Hii ndo Radio Citizen. Hewani ni JamboKenya, the leading breakfast show in the country, all thanks to you. Karibu rasmi kwenye uchambuzi wa magazeti Jumatano hii ya 26 mwezi Januari 2022. Mie ni MelodySinzore, Mama Polisi. Gazeti la The Standard. Raila Ruto fate in Kalonzo's hands. Taarifa hizi kikamilifu katika ukurasa wa 8 zinakwambia kwamba sasa ambaye anaangaliwa kwa umakini zaidi ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na hili nilikujuza jana. Ukisikiliza sikiliza wale wanaozungumza kwenye swala zima la siasa, wataalam, wachanganuzi, wanasiasa, unaambiwa kwamba sasa wanaomwangalia kwa undani zaidi ni Kalonzo Musyoka. Manake upande atakaoegemea Kalonzo Musyoka, unaambiwa huo upande utafaidi zaidi. Akienda upande wa Raila Amolo Odinga, Azimio la Umoja, Azimio la Umoja litafaidi zaidi. Akienda upande wa Naibu Rais William Ruto pamoja na Musalia Mudavadi, basi upande huo utafaidi zaidi. Kwa hiyo yule ambaye sasa anakodolewa macho, anatongozwa kisawasawa, anaongeleshwa kwa maneno matamu ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Tusubiri uamuzi wake. Ukurasa wa 8 gazeti la The Standard. Ukurasa wa 3 taarifa gazeti la The Standard, kuna taarifa za kuhuzunisha. Imagine huyu mwanadada anaitwa Kalendi Mwajuma pamoja na mme wake ambaye ni Moses Aura walijaliwa kupata mtoto. Baada ya miezi miwili mtoto akapotea kwa mikono ya jirani. It has been now 2 years. Hawajawahi kupata mtoto wao, hawajawahi kuacha kukata tamaa kuendelea kumtafuta mtoto. Alikuwa ni mtoto msichana. Wanasema hakuna hata picha walikuwa wamempiga. Yaani mtoto alikuwa tu ndiye amezaliwa. Akiwa na miezi miwili mtoto akapotea. Wanasema hawakuwahi hata kumpiga picha. Mtoto hata haliko, hawajui anafanana vipi. Hawajui hata mtoto kama alipewa jina lipi. Lakini kwa miaka 2 mama anasema chakula hakitui tumboni. After 2 years of pain, couple still hopes to find a stolen daughter. Hizi taarifa zitakuhuzunisha sana ukizisoma kamilifu katika ukurasa wa 3. Uchungu wa mwana ujuae ni mzazi, na hapa tunazungumzia wazazi wote, mzazi baba, mzazi mama. Huzuni sana. Ukurasa wa 5, sikilizeni kwa makini. Online lessons to address a teacher shortage. Kwa kipindi kirefu sana umesikia kuna hili tatizo, walimu hawatoshi, idadi ya walimu ni wachache, idadi ya walimu ni wachache. Tukaona tume ya kuajiri walimu kila mara ikiambiwa jamani, ongezeni idadi ya walimu mnaowaajiri. NATU wanasema walimu ni wachache, KUPPET wanasema walimu ni wachache. Sasa unaambiwa kwamba kuna suluhu kwenye tatizo hilo, online learning. Kuna wanafunzi wengi tu ambao sasa watakuwa wakisoma online. Mambo ya kidijitali haya. Nikasoma taarifa hizo nikakumbuka wakati corona ilipozuka na ikawa kwamba ati wanafunzi wasome online. How did that go? So if this is going to happen, let's call a spade a spade. Lazima serikali iwajibike. Isikuwe online learning jina, iwe online learning kweli watoto wanasoma. Manake tuliona wakati wa corona watoto waliteseka sana na media tuli highlight. Kuna sehemu ambazo watoto hawana internet, kuna sehemu watoto hata hawana simu, kuna sehemu watoto sasa kama hawana simu leo computers watazipata wapi? iPads watazipata wapi? Kwa hiyo isiwe ni siasa tu tafadhali. Kama kweli itakuwepo itasaidia online learning ni sawa, it's a good thing, lakini serikali iwajibike kisawasawa. Gazeti la Daily Nation, Mudavadi and Ruto hand Uhuru and Ruto shock defeat. Ni swala ambalo lilifanyika jana hiyo bunge. Umeambiwa kwamba wale viongozi ambao wanaunga mkono upande wa naibu rais William Ruto pamoja na mwandani wake Musalia Mudavadi walisitisha mambo kule bungeni. Mambo hayakusonga. Unaambiwa ni mshtuko kwa Rais Uhuru Kenyatta na wenzake. Ukurasa wa 4. Kuliendaje kule bungeni? Hawa viongozi walifanyaje? Katika ukurasa wa 5 nimeenda kwa gazeti la The Daily Nation. Ni siasa. Unaielewa jamii ya Maa hiyo jana? Jamii ya Maa ikiungana na jamii ya Mlima Kenya walimpokea the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga alisemaje? Nitanukuu kilichochapishwa katika gazeti hili la Daily Nation. I will transform agriculture and modernize economy, Raila vows. I will transform agriculture and modernize economy, Raila vows. Wamempokea. Ukurasa wa 11 nikikamilisha uchambuzi wa gazeti la The Standard. Wamama msilale, lale lale, wamama msilale, bado mapambano, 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 Bado mapambano wamkumbuka? Jamani, tulimpenda sana. Tulimpenda sana. Aliyekuwa seneta wa Homa Bay, marehemu Gerald Otieno Kajwang'. Ni mtu ambaye ukimkumbuka unapata tabasamu. Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha pema palipo na wema. Unaambiwa mali yake haijaguswa hata, kwa sababu familia haijawahi kuelewana watagawanya vipi mali yake. Miaka 7 baadaye, aliyekuwa seneta wa Homa Bay ambaye wengi watu walimpenda taifa hili, marehemu Gerald Otieno Kajwang', mali yake haijawahi kuguswa hata kidogo. 7 years after the death of former Homa Bay Senator Gerald Otieno Kajwang', his estate remains untouched. Familia bado haijaelewana kipi kitamwendea yupi, kipi kitamwendea yupi. Kwa hiyo mali bado imeshikwa tu, iko vile tu. Taifa Leo, Uhuru atetemeka. Uhuru atetemeka vipi? Soma Taifa Leo mwenyewe ugundue Uhuru atetemeka vipi. Tetemeka temeteme. Mtu tetemeka temeteme. Unajua wahenga nao. Nimewaambia kuna wazee pia huwa wanazeeka. Na katika utamu wa Taifa Leo siku nyingi ninakujuza ni dondoo humo ndani ukurasa wa 9. Mtoto wa kike nimepita pita niko kwa kina Fred Ngetich Molo. Sikia, kisa kimetokea Molo. Buda aonywa kumpigia simu mama mkwe. Hapa Molo kuna majirani za Fred Ngetich ambao wamemwambia huyu mzee hapana. Wewe unampigia simu mama mkwe sana. Heshimu ukwe nawe. Mama mkwe hapigiwi simu ovyo. Kwani mtoto ni wapi hakufunzwa? Mama mkwe hapigiwi simu ovyo ovyo. Mtoto wa kiume kila siku unampigia mama mkwe simu.